Ni kivuko cha kipekee kinachounganisha kisiwa cha Mombasa na kusini mwa pwani ya Kenya. Zaidi ya abiria 300,000 na magari 6,000 hutumia kivuko hiki kila siku, huku nyakati za asubuhi na jioni wakishuhudia misongamano ya watu na magari. Usalama wa abiria na magari yanayotumia kivuko hiki ikiwa ni muhimu kwa watumizi, hasa wakati wa misongamano. Ndani ya feri, vifaa kama vile makoti ya kuokoa maisha, masanduku ya kuogelea na vifaa vya zimamoto utakutana navyo kwa ajili ya nyakati za dharura. Abiria wa mara kwa mara katika kivuko hiki wakiwemo wafanyabiashara na wenyeji wa eneo la Likoni wakitegemea zaidi usafiri huu. Baadhi yao wakifahamu kuhusu namna kujiokoa wakati wa dharura, hofu yao kubwa ni wakati wa misongamano.
Chenye huwa niko na wasiwasi nayo sana ni vile naona feri imejaa, saa zingine unaweza kuona inaenda inabebwa na upepo inaenda hivi. Nakuwa na wasiwasi lakini naombanga Mungu tu.
Usalama kwa feri huwa naamini uko 100%, maanake najua kuna life jacket, hiyo ni kitu inaeleweka.
Hakuna yale maelezo ya rafters kama kitambo kulikuwa na advertisement ya kuonyesha vile hizo rafters zinafaa zitumike, hizo life jackets zinafaa zitumike. Sasa sione kama kunayo.
Malori ya mafuta ya petroli yakiwa na ratiba yao, kwani hayaruhusiwi kuvuka na abiria wala magari ya kawaida kuepusha ajali. Madereva wa malori wakikubaliana na ratiba hiyo, hofu ni kwa abiria wanaosubiri feri upande wa Likoni. John Bidhi Wambua ni dereva wa lori la mafuta.
Sisi usubiri mpaka ile time tumewekewa kisheria ikapita, hatuna complaints. Lakini wakati tunahitaji kama pengine msaada wa kwa kwamba nafasi ya kuvuka ipo, huwa tupewi hiyo priority.
Jumla ya feri 5 zinahudumu katika kivuko hiki. Shirika la feri likitaja mikakati kabambe ya kuboresha huduma pamoja na usalama katika kivuko hicho. Bakari Hamisi Goa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la feri.
Katika ile service area kuna CCTV ambapo tunaweza kuangalia kina nani wanakuja, wanakuja kivipi, wamebeba nini, na wale ambao tunawashuku wako na hali ambazo hazieleweki, basi huwa wanawekwa kando na kuweza kuchunguzwa zaidi.
Amina Chombo, VOA Swahili, Mombasa.